Mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Amena.
Karibu.
Asante. Mungu wetu ni mwema.
Mm.
Amena.
Tunapata tena kibali machoni pake asubuhi ya leo ya kusimama mbele yenu na kuzungumza neno la Mungu takatifu.
Ndiyo. Mm.
Bila kukawia, tunaenda kuangalia katika Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura yake ya 3 na ile vesi ya 16 tu, 13, 16.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi: maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uhai wa milele.
Mm.
Amena.
Amen.
Pendo la Mungu ni kubwa, tumekwisha kuimba.
Mm.
Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa, akamtuma mwana wake wa pekee hapa duniani afe kwa ajili ya watu wa dunia hii, na kila atakayemwamini awe na uzima wa milele.
Mm.
Mungu wetu ni mkuu. Alipenda ulimwengu. Ulimwengu si watu wote, ni watu wote, lakini anatia kondisio kila,
Mm.
Mm.
yaani mwenye anataka, kila atakayeamini huyu mwana awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Alipenda ulimwengu wote, lakini anasema kila atakayeamini huyu mwana awe na uzima wa milele.
Mm.
Je, ulimwengu wote unaamini Yesu?
Mm.
Hapana. Kondisio ya kwanza ile. Lakini Mungu amekwisha kupenda ulimwengu. Sasa ni wajibu wa kila mtu kumpenda mwana wa Mungu. Kama haumupendi mwana wa Mungu, hauwezi kumpenda Mungu.
Mm.
Na mlango wa kwenda mbingu ni huyu mtoto wa Mungu, Yesu Kristo ndiye mlango. Bila kumwamini Yesu, bila kumpenda Yesu, hauwezi kuingia katika ufalme wa mbingu. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, hii maneno ya Mungu ni amina na kweli, nayo hayadanganyi. Mbingu kulifanyika shauri, wakaulizana nani ataenda kukomboa ulimwengu, sababu dunia yote watu walikuwa wamekwisha kuchafuliwa sababu ya dhambi za wazazi wetu ambao waliishi katika shamba la Edeni. Mungu alikuwa alishachukia mwanadamu, lakini akakumbuka mwanadamu ana sehemu ya umungu ndani yake, na nilimuumba kwa mfano wangu, basi nifanye nini? Akauliza. Shauri kubwa lilifanyika, hakuna aliyeitika, lakini Yesu mwana wa Mungu akakubali, akasema unitume mimi Baba, nitakwenda huko. Na njia nyepesi angefika kama Mungu au ajibadilishe kama mwanadamu, lakini akasema azaliwe kama mtu kusudi mwanadamu amkubali. Mariamu aliyekuwa bikira, malaika akamtokea, umebarikiwa wewe katikati ya wanawake wote, utamzaa mwana.
Mm.
Na jina la huyu mtoto amepewa jina nzuri, Emanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu.
Mm.
Huyu ndiye atapatanisha Mungu na wanadamu. Kipatanisho chetu na Mungu ni Emanueli, yaani Yesu Kristo. Amekuja kusudi kila mtu awe na uzima wa milele.
Mm.
Ni wajibu wa kila mtu kumtafuta Yesu, kuacha dhambi, kuamini Kristo kama ni mwana wa Mungu, na amekuja, amekufa, uhai wake umemwangika, damu yake imemwangika kusudi atuokoe, kusudi atununue, kusudi atukomboe, kusudi atuongoze tupate neema ya kuingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Huyu Mungu mwenye pendo kubwa amefanya kitu, lakini hapa chini ya jua mtu anaweza kuwa na kazi na ile kazi itafalia familia yote. Ukiwa presida, ile pesa ambayo unapata, watoto wako watapata kibali, watakula, watavaa, wataishi mzuri, watajengewa manyumba, watapata vyote. Lakini kwa Mungu sivyo. Kondisio ya Mungu iko kubwa, ni Yesu umwamini,
Mm.
umwamini Yesu. Mtu mmoja akifanyikiwa mjamaa, ile jamaa inafanyikiwa, sivyo?
Mm.
Ukipata pesa, Unasaidia huyu, unasaidia huyu, unasaidia huyu, na kila mahali ule mtu atakapoenda akijipresente, mimi ni mtoto wa fulani, kama anajulikana, ule mtu atapata kibali ya kuingia, sivyo?
Mm.
Lakini mbingu sivyo, ni kuamini Yesu Kristo. Hata baba yako akuwe mchungaji, hata baba yako akuwe bishope, hata baba yako akuwe sijue nani, majina mbalimbali ambazo tumepewa kwa siku za leo, watu wamebadilisha. Kama walikuwa watumishi wa Mungu, mtoto kama hakuamini Yesu, au mke hakuamini Yesu, au mume hakuamini Yesu, au ndugu yako hakuamini Yesu, hatapata ile opportunity ya kusema ni mtoto wa fulani naye aingie. Hapana, kila mtu ataingia kivyake mbinguni.
Mm.
Uwe mtoto wa revera, kama haukuamini Yesu hautaenda, sababu baba yako ni revera. Uwe mtoto wa mtumishi, mwalimu wa kanisa, au uwe mtoto wa bishop, au uwe mtoto sijua majina fulani fulani, kama haukumwamini Yesu Kristo hautaingia mbingu.
Mm.
Mbingu ni ya mtu binafsi kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, na ukubali kama Yesu alikufa sababu ya dhambi zako. Huyu ndiye atapata neema ya kuingia katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ndiyo njia, njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo. Vingine vyote chini ya dunia tutaviacha. Wazazi tutaacha, wandugu tutaacha, watoto tutaacha, waume tutaacha, wake tutaacha, marafiki tutaacha, lakini kama tuna Yesu tutaingia katika uzima wa milele. Kwa mfano wa dunia tujifunze hata mambo ya mbinguni. Kila mtu na jina.